Hapo. Na inabidi tupigane story. My brother, inakuaje?
Naam. Salama kabisa.
Mambo yanaendaje?
Kwema.
Wanakutambua kama nani?
Naitwa Joshua.
Joshua. All the way kutoka Baki hizi sura sio za Tarime.
Mwanza.
Oh yeah?
Kutoka Mwanza.
Mlikutanaje na fitness hao kwa ajili ya kuja kufanya kazi?
Planet.
Planet Fitness.
Planet, mkurugenzi ni rafiki yangu sana.
Oh yeah.
Tumekuwa na hii ndoto kwa muda mrefu sana.
Oh yeah.
Baada ya kuona implementation inaweza kufanyika, basi akanitafuta tuje tukamilishe hili jambo kwa ukubwa unaotakiwa.
Oh yeah. Okay. Kwa mtu asiyekufahamu kwa mara ya kwanza na kutazama, akufahamu wewe ni nani kidogo tu, hususan kwenye hii career ya fitness.
Naam. Fitness. Sawa sawa. Mimi ni daktari.
Oh yeah.
Nimesoma medicine, pia nimesoma nutrition.
Oh yeah.
Alafu nikafanya sasa utafiti mkubwa zaidi kwenye fitness.
Oh yeah.
Kwa hiyo mambo ya fitness, mambo ya medicine, mambo ya nutrition, mambo ya supplementation, tiba lishe, kila kitu kipo vizuri hapa.
Oh yeah. Okay.
Yeah.
Sawa, so una nini cha kuambia wakazi wa Tarime, wakazi wa Sirari, mkoa wote wa Mara na wale wageni ambao wanakuja kuhusiana na issue nzima mazoezi? Kwa nini aje? Na kwa nini afanye mazoezi? Kwa nini afike Planet? Yaani nini kimshawishi kufika hapo?
Kwanza wamepata bahati kubwa sana kupata sehemu nzuri kama hii ya mazoezi ambayo ina wataalamu, sio watu wa mitaani, wataalamu ambao wanaweza wakabadilisha mionekano yao, pia afya zao.
Oh yeah. Oh yeah.
Kiufupi, mazoezi ni tiba yenye gharama ndogo ambayo inatibu matatizo yenye gharama kubwa sana.
Oh yeah. Okay.
Tunavyojua sasa hivi magonjwa mengi ambayo yanasumbua ni magonjwa yasiyoambukiza, vitu kama kisukari, vitu kama pressure, vitu kama mastroke, heart attack, yote yanamalizwa na mazoezi.
Yeah.
Kwa hivyo kupata sehemu kama hii na kulipa fedha kama shilingi 5,000 kwa siku kutoa magonjwa ambayo yanaweza kuhatarishia maisha yako na utafutaji wako wa baadaye ni kitu kidogo sana.
Si kitu.
Kwa hiyo mimi nawakaribisha waweze kufika, wamepata bahati hii, wasiiache ikapita.
Mara nyingi watu wakifungua vitu wanaleta wale watu wageni.
Naam.
Alafu and then watu wakishazoea wale wageni wanaondoka. Mfano wewe, utaendelea kuwepo au kuna muda utafika?
Naam. Mimi nipo sana kwa sababu mimi niseme sio kwamba ni mwajiriwa au mtu tu nimeletwa kuja kufanya kazi hapa. Mimi ni part ya hii sehemu.
Oh yeah. Ya Planet.
Yes, mimi ni part ya Planet na tunaitaka ikue zaidi ya hapa. Kwa hivyo nipo kwa muda mrefu sana, mtu asifikirie labda nimekuja na kuondoka. Wakaribie, huduma zipo zitaendelea kuwepo.
Okay. Chochote cha kushare na your fans, maana yake wengi inawezekana wanakutambua mitandaoni, lakini pia kwenye akaunti zenu. Karibu sana.
Ndugu zangu mnaonifahamu na msionifahamu, karibuni sana. Instagram natumia Josh Fit, TikTok pia, YouTube pia ni Fitness Laboratory. Kwa hiyo karibuni muone maajabu yanapofanyika humu ndani na mtafurahia mionekano yenu, mtakuwa strong, mtakuwa na confidence. Na wewe pia karibu ufanye mazoezi.
Ngoja nipunguze kitambi. Nifanye nini sasa? Hebu ngoja nipe ushauri, nifanye nini ili kitambi kipungue?
Karibu kwenye session, utapata kila kitu unachokihitaji ndani ya muda mfupi sana.
Kweli? Siku ngapi?
Ndani ya mwezi mmoja utakuwa ushakuwa kama mimi kwa usimamizi wangu.
Siku ngapi? Acha basi. Nitaenjoy sana maana yake napata shida sana.
Karibu sana.
Asante sana. Mimi nikushukuru sana.
Tunaelewa mambo yetu mengi yanakwama na hivi viti.
Yeah. Mimi nikushukuru sana.
Haina shaka.
Asante sana.
Shukrani.
Ni dada yetu. Wanakutambua kama nani?
Naitwa Gloria.
Gloria bana, umekukuta unafanya mazoezi. Nini kilichokuvutia na unawezaje kuwazungumzia watu ambao hawajafika katika gym hii?
Ni jimu nzuri sana, watu ambao tunapenda mazoezi waje wajionee, ipo vizuri sana kama mnavyoona, ni kitu kizuri sana.
Na wadada unawaambia nini?
Wadada waje wapunguze T3
Tumbo. Bana, mimi nikushukuru sana kwa watu wanakuwepo hapa kila siku.
Kila siku, nishalipia tayari.
Sawa, wewe ni mmoja wa watu ambao wamelipia, so karibuni sana, asanteni.